Miaka 20 iliyopita katika mji maarufu kwa machimbo ya madini aina ya dhahabu eneo la Nyarugusu mkoani Mwanza, aliishi kijana mfanyabiashara mashuhuri wa madini Bwana Martin Lupimo. Kwa wakati ule Bwana Lupimo alikuwa ni mtu mzima mwenye nguvu na afya tele, aliyeweza kujimudu kimaisha akiwa na mkewe mpendwa wakifurahia maisha yao ya ndoa changa kama walivyo vijana wengi wa rika lake. Alikuwa na matarajio makubwa ya kuishi vyema na familia yake wakiwa ni watu wazima kabisa, wakiishi kwa raha mustarehe. Lupimo amepitia mapito makubwa ya kimaisha yanayotengeneza historia tata inayofikirisha iliyojaa maajabu makubwa aliyopitia katika historia nzima ya maisha yake.
Najua mnapenda sana kufahamu historia yangu, make wengi wanapenda kufahamu historia yangu. Mimi nimepata matatizo tangu mwaka 98. Nilikuwa mfanyabiashara wa madini. Nimefanya biashara hiyo tukiwa Nyarugusu. Baada ya hapo Mungu alinipa mtaji ukawa mkubwa, nikapata pesa, nikaanza kusafirisha kupeleka madini Dar es Salaam. Lakini mwaka 98 tarehe 13 mwezi wa tatu, tarehe 15 mwezi wa tatu, nikiwa naelekea Dar es Salaam nilipata matatizo nikiwa Dodoma kwenye treni. Kifua kilibana ghafla. Baada ya kubana kifua ghafla, nikawa nimekajitokeza mama mmoja akaanza kuniombea. Tulielekea mpaka Dar es Salaam, nikaenda mpaka Mwananyamala Hospital. Wakawa wamenikamata, wakanikataa Mwananyamala. Baada ya kunikataa wakanipeleka Muhimbili kwa sababu hali yangu ilikuwa mbaya, kifua kilikuwa kimevimba. Nilipopelekwa Muhimbili, baada ya kufika Muhimbili wakanipiga x-ray. Baada ya kunipiga x-ray, kilichofuata walinikuta kifua kimejaa usaha. Baada ya hapo walifanya process za kunitolea ule usaha, walinitolea lita 5 za usaha kifuani. Baada ya hapo waliendelea na vipimo. 99 nikawa nimefanyia operation nyingine. Wakati wa familia yangu mimi haifahamu. Lakini
Lupimo alikuwa kitandani akiwa hajiwezi kufanya lolote zaidi ya kuishi kwa utegemezi, mkewe mpenzi akimfariji na kumpa matumaini makubwa ya maisha katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam alikolazwa.
imefika siku ya kwanza, tarehe ambayo ilikuwa ni tarehe 20 na 25, 26, 27, 28, nikamwambia Mungu nataka nitembee. Kweli alikuwa maajabu hata pale Muhimbili, make niliposimama kila mtu alitaharuki kwa hali niliyokuwa nayo. Make waliona kama muujiza kwamba marehemu anatembea. Make nilikuwa sitembei tangu 98 mpaka 2000 tarehe 25 mwezi wa 3. Tarehe 25 mwezi wa 7 nilikuwa sitembei, nilikuwa kitandani. Baada ya hapo nimeendelea hiyo tarehe 28 nikamwambia Mungu nataka kutembea. Mchana nikasimama kutembea. Kila mtu alishangaa. Baada ya kusimama sasa kwamba ninatembea, manesi wakakimbia pale kuja kuniambia kwamba usitembee, hali maana watu walijua kwamba mimi nitakufa. Nilipewa siku 3 za kuishi, inawezekana leo ndo siku yangu ya kufa, sababu wanajua watu kwamba mtu akitaka kufa huwa anatapatapa, na walijua kwamba anatapatapa, lakini kumbe ndio Mungu amenishika kwa mkono wake wa kiume kwamba mimi siku hiyo nitembee. Baada ya hapo kweli nikaendelea, nikatembea, mkono akanishika mkono, tukaondoka mpaka chooni, nikajisaidia, kaja kaita wembe, kaninyoa, kaniogesha, tukarudi kitandani. Tukaendelea kuwa pale kitandani, tukamshukuru Mungu. Tumekaa sasa mpaka ile usiku. Mpaka ule usiku nashindwa sasa kulala, naogopa na mimi kwamba Israeli anaweza akaja akanipitia, kwa sababu nimeambiwa kwamba siku hiyo nitakufa.
Akiwa katika hali hii, Bwana Lupimo anashuhudia makubwa zaidi yanayofikirisha katika ulimwengu wa fikra, madhila aliyonayo yakitoa picha halisi ya ushuhuda wake unaotegemea zaidi miujiza ya Mwenyezi Mungu.
Historia yangu ni ndefu sana. Nimeishi mazingira magumu pale. Babangu mzazi akawa amekuja pale kuja kunisalimia baada ya kuniona kwenye magazeti. Alikuja kunisalimia babangu mzazi, kuliona lile tundu. Baada ya kuonyeshwa lile tundu, babangu alianguka akafa. Kwa babangu mzazi amekufa, amekuja kunisalimia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetesa moyo wangu, lakini sikujua Mungu ameniandalia kitu gani. Tumeendelea hapo, tumeishi hapo Muhimbili, tunasota, hakuna mtu akuja kutusaidia. Ikafika wakati pesa nikawa nimeishiwa. Baada ya kuishiwa pesa ikabidi turudi nyumbani. Lakini baada ya kurudi nyumbani, nilirudi sasa nyumbani, tuko na mke wangu. Tumerudi nyumbani. Nikakuta ndugu zangu, baada kumbe mke wangu alipotoka waligawana mali zangu zote. Wakauza, wakagombania, wakijua kwamba mimi tayari nitakufa. Wakagawana mali zangu. Kwa hiyo tumefika nyumbani, tukarudi, tukauza nyumba, tukageuza kurudi tena Dar es Salaam.
Wakati tunatoka Mwanza kurudi Dar es Salaam, tumefika Singida, tumeingia usiku, maana wakati huo Singida ilikuwa rough road, ilikuwa haijawekewa lami. Tulitekwa tukiwa Singida. Tulipotoka Singida usiku, watu wote walivulishwa nguo, wote walivulishwa nguo, mtu akanarara pale, wanapigwa, yani mtu anavulishwa kwa ubapa wa panga. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ya hatari. Sasa nikamwona mke wangu
Bwana Lupimo anaendelea kuelezea mikasa na matukio mbalimbali yaliyomkuta akiwa katika hali hiyo ya udhaifu na ugonjwa, akiwa na jeraha na tundu kubwa katika ubavu wake wa kulia. Safari ya maisha ya maradhi ya Bwana Lupimo ilimrejesha tena katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, na huko ndiko alikokutana na masahibu na miujiza ya kipekee yaliyotaka kubadilisha historia yote ya maisha yake kama anavyojieleza mwenyewe.
mpaka Dar es Salaam tukiwa na mke wangu, tumefika tukaripoti, wanashangaa kwamba wewe umerudi tena kwa hali hii uliyokuwa nayo, umerudi kwa mara nyingine, hujafa na vumbi lote. Nasema kwamba sijafa, namshukuru Mungu. Baada ya hapo nikaanza kuchukuliwa na makanisa mbalimbali pale Dar es Salaam. Sasa kwenda nashuhudia kwenye makanisa yao, nashuhudia kwenye makanisa yao. Siku moja nikaenda kushuhudia Sinza, kanisa moja la International. Nimemaliza kushuhudia, tuko na mke wangu, nilikuwa nimekaa. Nilipokaa, jambo la kushangaza, nilishtukia mishipa imebasti kifuani. Maana mimi nilikuwa sitoi hata chafya, kwangu ilikuwa ni hamna. Nilikuwa nimezuiliwa hata kuwaza kwa sababu hali yangu ilikuwa ni mbaya. Siruhusiwi kuwaza na siruhusiwi kupata njaa. Baada ya hapo sasa mishipa ilipobasti, damu ikaanza kutiririka. Baada hapo mchungaji yule akaja na watu wakachukua gari wakanikimbiza Muhimbili. Kufika Muhimbili hali ni ngumu. Akapigiwa daktari wangu simu, Profesa Lema. Akasema mwacheni. Sababu watu wengi mimi walikuwa wanaogopa kunishika kwa ajili ya ile tatizo ambalo lilikuwa la kutisha. Basi akasema msimguse. Wakaniongezea drip ya maji. Akasema mimi nina operation, ninafanya operation na mgonjwa huku. Kama ni mali nimwambia muombe Mungu wake hata kufa yule. Sababu alijua kwamba mimi ni mlokole ambaye ninamtegemea Mungu kwa kila jambo. Baada ya hapo nimefanya nani, wamekuja kuniwekea drip ya damu, damu inaisha mwilini, haikuenda. Wakaweka drip, haikuweza kwenda. Nikasema hii hali yawezekana kweli ndio siku yangu ya kuondoka. Basi baada ya hapo nilipoona kweli kabisa kwamba hali hapa ninaondoka, nikamuita mke wangu, nikamkumbatia, nikamwaga, nikamwambia mama, hali hii hapana tena, siwezi kuishi tena, naomba tu nikuage, nikutakia maisha marefu. Nikamkumbatia, wakati huo madamu yamenijaa, nikutakie maisha marefu. Mungu kama atakupa mme akupe mme atakaye kupenda kama mimi, lakini nitakuombea kule niendako, Mungu akusaidie maisha yako usipungukiwe, Mungu akubariki kwa kila utakachokigusa. Nikamwachia. Baada hapo nikaanza maombi. Nimeomba, nimeomba. Nilipoanza maombi, sema Baba, ulisema tushukuru kwa kila jambo, hata nilipofikia hapa napo ninashukuru. Baada ya kuendelea kuomba hivyo, network ikaendelea kuondoka. Matokeo yake nikawa nimekufa Muhimbili.
Mchungaji Daniel Mwakasanga ni mmoja wa watu wanaoshuhudia ushuhuda wa Bwana Martin Lupimo. Anaelezea maajabu ya mtu huyo na namna anavyoishi na jeraha lenye tundu kubwa katika mwili wake.
Kwa nini nimemwita huyo mtumishi wa Mungu? Ni baada ya kusikia ushuhuda alionao. Nafikiri miaka mingi imepita, nimeisikia tu kwenye vyombo vya habari kwamba kuna mtu ambaye ni wa ajabu kidogo. Mimi namuita wa ajabu kwa sababu nilivyomuona tu imenifanya nimuone kama ni mtu wa ajabu. Katika mazingira ya kawaida huwezi kuamini mtu jinsi anavyoishi, na hata watu wengine waliposikia tangazo redioni nafikiri walishtuka sana kwamba huyu mtu ana tundu ambalo ukichungulia unaona moyo ndani. Na
Naam, ni stori nzito inayotia simanzi inamhusu Bwana Martin Lupimo akielezea matukio ya kutisha yaliyomsibu katika maisha yake. Hii ni sehemu tu ya simulizi. Nini hatima ya simulizi hii ya kusisimua ya Bwana Martin Lupimo? Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii ya kipekee hapa hapa MbeyaYetu Online TV ili upate kujua zaidi namna alivyokufa na kufufuka na namna anavyoishi na mbavu tatu na jeraha lenye tundu kubwa katika ubavu wake wa kulia. Kwa niaba ya mpiga picha wetu mwandamizi Joseph Mwesango, mdhamini mkuu Jeko Autospare, wauzaji wa vifaa mbalimbali vya magari Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu ya Soweto jijini Mbeya. Mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.